Tunavyomfahamu mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kila mtu anazidi kufurahia na vitu ambavyo kwa sasa hivi anavifanya sana, na ameamua tu kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi ana hustle na kutafuta maisha yake baadaye. Na leo hii nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada huyu Hamisa Mobetto, ambapo ameweza kufunguka na kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram. Akaelezea kwamba sio kila umpendaye basi unaweza mbadilisha, mwingine anaweza kukupenda na bado akawa hayupo tayari kubadilika. Afu akaandika, na mtu wa kumbadilisha mtu huyo ni yeye mwenyewe huyo mtu. Kwa hiyo hapo you have two choices, either uendelee kuwepo na kuvumilia hizo kasoro zake au uondoke na ujiokoe wewe mwenyewe na nafsi yako. Alafu akaandika, na hivyo inaweza tokea kwenye familia, urafiki, uhusiano wa kimapenzi au hata kwenye biashara. Ameandika hayo mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kile ambacho Diamond Platnumz anaamua kwenda kukifanya sasa hivi na kusema kwamba ifikapo tarehe 7 ataweka historia katika nchi yetu hii ya Tanzania, kimaanisha kwamba anaenda kufanya kitu ambacho hamna mtu ambaye alikuwa amewahi kutarajia kama atakifanya. Mwanadada huyo kulingana na hiyo story na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, na watu wanamuuliza vipi, mbona yeye ametulia sana, asemi chochote, ingawa mwanadada Zari aliweza kumshauri mwanadada Tanasha Donna ya kwamba asitegemee ndoa kabisa pale, huo ni uongo, na hatujui Diamond Platnumz ameamua kuweka historia gani na nini ambacho ameamua kufanya, kwa sababu kila mtu akiamua kufanya kitu amefanya. Ndipo Hamisa Mobetto akaamua kujibu hiki ya kwamba sio kila umpendaye basi unaweza mbadilisha, na ni ukweli kabisa. Sio kwamba kila mtu unayempenda unataka aishi kama wewe unavyotaka, hapana. Mwingine unaweza ukampenda na ukataka aishi wewe unavyotaka aishi, lakini ikashindikana. Ila kama unampenda basi huyo mtu kwa dhati, unaweza tu kaamua kukaa naye na kumvumilia kasoro ambazo yeye anazo, au ukiamua tu ukiona basi imekushinda, unaweza tu ukajiokoa wewe mwenyewe na nafsi yako, alafu ukang'oa, nikimaanisha kwamba ukachapa lapa. So lazima umlazimishie awe kama wewe unavyotaka. Mwingine hataki kubadilika kabisa. Ndio maana kila mtu katika maisha ana jinsi anavyotaka kuishi. Ndivyo hivyo ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kufunguka kuhusiana na kile kinachohusu ya kwamba kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hataki kabisa kuamini ya kwamba mwanakaka Diamond Platnumz hayuko naye tena katika maisha yake. Anazidi tu kuumia na kufanya malipizi, nikimaanisha kwamba anajibu mashambulizi kwa vyovyote vile, ambapo tuliona wakati Diamond Platnumz ameposti akiwa anafanya majaribio ya hiyo siku ambayo ameamua kufanya tukio la kihistoria hapa nchini, na yeye Zarina akaamua kuposti video ama akaachia klipu akiwa na mwanakaka Ommy Dimpoz na wao. Na pia tukiangalia kila kitu ambacho unakuta anafanya mwanakaka Diamond Platnumz, basi Zari na yeye anafanya vivyo hivyo, yani kimaanisha kwamba anajibu mashambulizi kwa upande mmoja ama mwingine. Na ndivyo hivyo ambavyo mwanadada huyo aliamua kufunguka na kumjibu hivyo Tanasha kwamba asitegemee ndoa, hata na wao wameidiwa ndoa sana, akiwepo yeye Hamisa, Wemasepetu, na pia ndo sasa hivi imefika kwa mwanadada Tanasha Donna. Hatujui je ni kweli hiyo historia ambayo inategemewa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu hapa, ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili ya wiki hii hapa. Je, itakuwa ni ndoa ambayo kila mtu ndo anatarajia iwe ndicho kitu ambacho mwanakaka Diamond Platnumz amekidhamiria kufanya historia. Sasa hatujui ni kwa nini Diamond Platnumz aliamua kuwa na wanawake wote hao, kama tunavyofahamu ya kwamba mwanamke mmoja aliweza kumzalia watoto wawili na mwanamke mwingine ambaye tunamzungumzia mwanadada huyo ambaye tuna story yake ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakifurahia hiki ambacho mwanadada sasa hivi Mobetto ameamua kukifanya na kujitambua sasa hivi, na watu wamempongeza sana, comments nyingi sana. Nikisema nikudropie basi tutapoteza time ya kuletea wewe maudambu yote ambayo unatakiwa kuyapata, lakini baadhi ya comments ambazo mimi niliweza kupitia, watu walimpongeza sana na wakamtakia Hamisa Mobetto kila laheri katika maisha yake, kwa sababu sasa hivi ameamua kuchagua kilicho bora. Na akazungumzia mahusiano akasema yeye kwa sasa hivi hawazi mahusiano na ategemei kabisa kufikiria ndoa kwa sasa hivi mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atampatia mwanaume wa kufanana naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupatii mwanaume ambaye unampenda, hapana, anaangalia yule ambaye utaendana naye na utafanana naye, kwa sababu akupa yule unayempenda inaweza kuwa umempenda lakini hamjaendana. Kwa hiyo kukosana kutakuwepo kwingi sana na mwishowe ndoa itapotea na amani itakuwa imeondoka katika nyumba. Lakini sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupatia yule ambaye mnafanana, na mwanadada Mobetto ndicho hicho ambacho ameweza kukiri, akasema atamwomba Mwenyezi Mungu mpaka atakapompatia kufanana naye, na akaweza kufunguka zaidi na kusema ya kwamba kwa sasa hivi yeye anategemea kuwa na watoto watano, kimaanisha kwamba sasa hivi anao wawili, anataka aongeze watano pale tu atakapoingia kwenye ndoa na mumeo ambaye Mwenyezi Mungu atambarikia.
Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuhusu mwanadada Hamisa Mobetto kwa hicho ambacho amekizungumzia siku hii ya leo na kusema kwamba sio kila umpendaye basi unaweza mbadilisha eh. Ameongea hayo kutokana na kile ambacho mwanadada Zarina akasema anatamani kukifanya kwamba hawezi kumbadilisha mwanakaka yule, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Kama unampenda mtu basi kama umeshindwa kuvumiliana naye ukaamua kuondoka, unamwacha tu, yeye mwenyewe ndiye ambaye ataamua kubadilika mtu huyo, ila wewe huwezi mbadilisha. Maamuzi ni ya mtu pekee. Je, abadilike ama abaki vile vile? Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, sana sana tukizingatia na ile ambayo mwanakaka Diamondplatnum ambaye anatarajia kwenda kufanya tukio la kihistoria ifikapo tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu. Hatujui ni tukio gani, lakini kila mmoja anatarajia iwe ni ndoa kati yake yeye na Tanasha Donna. Je, hili jambo litafanikiwa? Alafu pia drop comment yako umpongeze mwanadada Hamisa Mobetto kwa kujitambua sasa hivi na kuendelea kufanya vizuri sana katika industry ya music, akiwa anakimbiza mwanamuziki wa kike chipukizi katika industry ya music, na anafanya vizuri sana na anaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya Tanzania kila upande, nikimaanisha kimataifa na kitaifa zaidi, akihakikisha kwamba anakuwa mfano wa kuigwa kama alivyo mwanadada Nandy. Hii ni Bongo Touch. Sasa sijui unaanzaje kuacha kutouch na Bongo, ambapo hapa ndipo unapata mastori yote na maudambu yote, ambapo Bongo Touch kazi yake ni kukuhabarisha wewe, kukuelimisha, kukuburudisha, pia kuhakikisha kwamba unapata habari zinazotufikia hivi punde. Jina langu mimi ni Anita Mbise, bye bye.